Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al - Hajj, na leo tutaikamilisha kwanza aya 47 ya sura hii, aya 47. Baadaye kama kuna wakati tuendelee na aya 48 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wayastajilunaka bil'adhab walan yukhlifa Allahu wa'dahu wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'uddun. Wayastajilunaka bil'adhab, wanakuhimiza wanataka adhabu, wanadharau adhabu hawa. Na mtu asemi hivyo ila kwa haamini, hajali wala haamini, na jeuri na kibri inamfanya aseme hivyo. Yastajilunaka biladhab, kama kweli basi atuletee hiyo adhabu yako haraka tena. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, bado la in kuntum sadiqin, bado kama kweli mnasema kweli. Kama mnasema kweli basi leteni. Yani hawaamini, wanafanya mchezo. Walan yukhlifa Allahu wa'da, Allah subhanahu wa ta'ala hashughuliki na porojo lao hawasoamini na stihizai, kufanya stihizai na kusema kwamba basi kama kweli tuletee adhabu haraka. Na mara nyingi wanasema, si kama hapo tu kwamba kama kweli wewe mtume tufanyie hivi na hivi na hivi, mambo kadha kadha wametaja. Sasa ilipokuja katika surati Isra wakanaelezea katika surati Isra kama aya zinavyosema, wanaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukuamini wewe hata tuone pachimbuke maji yatoke hivi ya mbua, au na bustani kubwa ya mitende na mizabibu, halafu maji yafurike yatoke hapo ndani yake katika bustani yako, au tuteremshie mvua kwa wingi kama unavyojidai wewe kwamba wewe ni mtume au tuletee Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika tumkabili tuwaone, au uwe na nyumba ya iliyopambwa baitu min zukhruf, au upae juu, na wala hatuamini kupaa kwako mpaka utushukie na kitabu ambacho tuweze kukisoma. Hey, yote hayo mnataka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jawabu lake dogo Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, sallu ala nabii, sallu ala nabii, anaambia ni qul subhana rabbi. Hayo yote mnataka mwenyewe subhaniyatullah, utukufu uliokamilika Mwenyezi Mungu wa kufanya kila kitu, wa kun fayakun, ndo yake yeye. Haya, tazama jawabu, hatumjue maana subhana. Qul subhana rabbi, mwenye kufanya vitu vyote mwenyewe Mola, sio mimi. Nikwambia ni mtume, sio Mungu. Qul subhana rabbi, jawabu shako yote aliyodai yale yamevurugwa kwa kipande kidogo tu. Qul subhana rabbi, Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan, mi binadamu kama nyinyi. Hal kuntu, mi nini isipokuwa nini? Binadamu. Hal kuntu illa basharan, basi tofauti baina mimi na nyinyi rasula, ndio ujumbe. Kwa hivyo wanaosema hivi kwa kuharakiza na kuhimiza, leteni adhabu, walan yukhlifa Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu habadilishi wa'di wake wala haendekezi wapumbavu akasema tuletee haraka tu. Mwenyezi Mungu habadilishi kauli, aende kinyume kwa mnavyotaka nyie. Kwa nyinyi nani? Mnataka nyie adhabu alete haraka? La, wallahi mimi nakupeni time, fanyeni mnavyotaka, kufuruni, i'malu ma shitum, fanyeni mnavyotaka, lakini ahadi siendi kinyume. Maneno ya Mwenyezi Mungu akayabadilisha badilishe mara hii mara hii, la.
Akishatoa kauli, kishatoa Mwenyezi Mungu. Walan yukhlifa Allah wa'da, na aliweka ila ajali musamma, kwa wakati uliokwisha kuwekwa, basi itafika wakati huo lazima litokezee. Sasa inapokuja aya kama hii alafu ikapambana na kipande cha aya wa inna, na ya kwamba yauman inda rabbika, siku ile biqasdi almaana yaum, sisi tunasema siku ile, wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin, ka mfano wake ni kama miaka 1000, min kutokana nini, ma taudun, mimma taudun, kwa ile hisabu zenu mnazifanya za kibinadamu, hesabu zenu, basi ukilinganisha kwa Mwenyezi Mungu yaum kama miaka alfa sana, miaka 1000. Hal jambo hili linahusiana na iliyotajwa mwanzo, wanahimiza adhabu? Kuna waliosema naam, inakwenda haijaja bure tu. Inafanana vipi Sheikh Kasim? Hebu tupe hapo kidogo hapa. Walan yukhlifa Allah wa'da, halafu wa inna yawman, hakika siku kwa Mwenyezi Mungu, inda rabbika. Na hii inda rabbika hii inatoka kutoka kwake mwenyewe, ndio akachukua maana kwamba nini, siku ya Kiyama, kila siku katika masiku ya Kiyama, masiku ya Kiyama siku yake mfano wake kama miaka 1000. Hii katika maana wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin wa ta'udun. Waliosema kwamba hii ina connection na kipande cha mwanzo yastajilunaka bil adhab, kwamba nyinyi mnafanya dharau kama mchezo, adhabu ndogo. Mnaijua nyinyi adhabu mkiambiwa siku moja tu huko siku ya Kiyama adhabu yake kama miaka 1000. Na aya nyingine taruju malaikatu ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, miqdari yake kisio chake na ukubwa wake kama miaka 50,000. Kila moja na wakati wake kutajwa haya maelezo, kwa nini miaka 1000 na 50,000. Lakini kwamba hiyo adhabu mnafanyia mchezo kama adhabu ndogo. Sasa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu mnaoitaka nyinyi muhimiziwe, subirini, mna haraka nini? Subirini, itafika wakati wake. Kwenye mnaona kwamba mchezo, wanaona kwamba kiko mbali kitu cha kitokezei, innahum yarawnahu baida, lakini sisi wanarahu qariba. Na time ya Mwenyezi Mungu si sawa sana time za binadamu. Yaumu inayotajwa hapa, ikiwa kama wengine waliosema siku ambazo alizoumba ardhi sita ayyam, wakati yaumu yetu sisi duniani inakwenda inasababishwa na jua, usiku na mchana, likichomoza jua, likiondoka jua, khalas ingia usiku wake, likichomoza tena ndo siku. Hakuna jua. Sasa itakuwaje tena wakati bado hazijaumbwa? Hata wengine wakasema ayyam sita ayyam katika kuumbwa ni sita marahil, stages za kuumba. Kwanza ilikuwa dukhan, baada ya dukhan ikawa hivi na hivi na hivi, ikabanika contact, ikawa na moto mkali sana mpaka ukaanza kupoa. Almuhimu unapoelezea namna gani Big Bang ilivyotokezea na kuanza kunini, from a small atom ikaanza ulimwengu ukapanuka ukawa na ulivyokuwa hivi sasa, na bado wa inna la musiun, tuko katika kupanua na kuendeleza kupanuka. Taib, inda rabbika yaumin inda rabbika, ikiwa kwa Mwenyezi Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Walokwenda kusema hiyo kwamba siku za si za ayami dunia, ayami llah, ayami al-akhira, walisema katika hadithi, waliotegemea hadithi inasema nini? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatia peponi alfuqara kabla alaghniya binisfi yaum, kama hadithi ilivyokuja, kwa nusu yaum kabla yake, nusu yaum, alafu baadaye hajo na nyinyi sasa time zenu watakaotangulia alfuqara kabla alaghniya, kabla matajiri, mafakiri wataingia kwanza binusu yaum, au kwa hadithi nyingine watatangulia alfuqara, watatangulia nini aghnia, matajiri bi 500 am, miaka mingapi?
500, na hiyo ndio nusu yaumu. Ndio hapo ndio akachukua kwamba la maana yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, akachukua maana hiyo na yaum inda rabbika. Na ukitizama alfi sana hii imekuja katika aya ya Qur'ani mbalimbali. Leo tukitizama katika aya ya 5 katika surat Sijda, yudabbiru al-amr min as-samaa ila al-ard, Mwenyezi Mungu mwenye kudabbir tadbir al-umur, kupanga kwa vitu vyote na kukalifisha malaika kufanya kazi hii. Naziat naza sabiqat sabiqat sabqa fasabiqat sabqa naziat gharqa wanashitat nashta wasabihat sabha wasabiqat sabqa sabiqat sabqa, wanashindana katika nini kutekeleza yale maamrisho aliyopewa Mwenyezi Mungu. Malaika wanafanya mbio mbio, falmudabbirati amra, wenye kutekeleza amri alizoziamrisha Mwenyezi Mungu. Yudabbiru amra mwenyewe Allah na kuwakalifisha malaika. Yudabbiru amra minas samaa ila al-ard, kutoka mbinguni mpaka ardhini. Thumma ya'ruju ilayhi, ikisha wanapaa kwenda kwake. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, siku hiyo kwa hesabu yake yom, lakini mwendo wake kwa hesabu zenu nyie, hesabu zenu ndogo kabisa na uwezo wenu mdogo nyie binadamu, kadri ya chombo mlichoweza kukiunda, mwisho wake umeunda ni rocket, umeunda kitu kinachokwenda spidi kubwa, spidi yake bado ndogo kama spidi ya konokono na spidi ya chui ukilinganisha. Kwa hivyo hiyo mfano hii, walillahi almathalu ala taban, hatuwezi kufananisha na uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kun fayakun, lakini kwa akili zetu ndogo kwamba siku moja kama miaka 1000, ka alfi sanati mimma taudun, nyie bashar binadamu namna gani mnavyohesabu miaka 1000, basi ndo kama siku. Ziko aya nyingine pia tataja hapa, hii 147 na sura Sajda hii 47, yastajilunaka bil adhab wala yukhlifu Allah wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hii aya 47 Surat Al - Hajj. Kadhalika Surat Al-Ma'arij 50,000 sana. Kadhalika Surat Ankabut iko kauli taala kuhusu qaumu Nuh alayhi salam, kwamba nini, falabitha fihim alfa sanatin ila 50 ama. Alfa sanati ya desturi yetu, alfa sana isipokuwa 50 am, hajasema 50 sana sana, kuonesha mashaka na tabu na shida aliyoipata. Neno sina sana sio sina, sina kusinzia, sana yani min sanun au sanun nini, tabu na mashaka ya hali ya hewa mbaya, ukame na nini, kama ilivyokuja katika kisa cha Nabii Musa na watu wake. Sana bimaana tabu na shida. Am ni mwaka wa raha na starehe, ila 50 ama ndo kastarehe, miaka 950 pa tabu. Namna gani miaka 950 au 1000 kasoro 50 ilivyo kwa binadamu alivyoishi Nuh alayhi salam, na namna gani spidi ambayo wanaokwenda malaika kwa kutekeleza yale wanaokalifishwa fi yawm. Lakini yawm mwenyewe msifikiri spidi yenu mara tatu mara nne mara 10. Fi yawmin kana miqdaru alfa sanati mimma ta'udun. Tab, malaika khuliqa min nur, au sio? Ameumbwa kwa nuru, na nuru ni light, mwangaza, Na light tunavyojua sisi spidi ya light, Mwenyezi Mungu atujalia kwamba mwangaza namna unavyokwenda spidi yake, spidi ya light kwa sekunde moja inakwenda 186,000 maili, au tuchukue kwa kilomita 300,000 kilomita sekunde moja. Hii ina maana nini? Ina maana katika dakika moja inakwenda kilomita 18 milioni, 18 million katika nini, dakika moja. Na hii ina maana katika saa moja bilioni 180 milioni kilomita katika saa, kwa spidi ya light aliyoumba Mwenyezi Mungu, sio malaika bado. Spidi ya light aliyoumba Mwenyezi Mungu katika saa moja mwendo wake 1080 milioni Hiyo katika saa. Na ukipiga kwa siku moja kamili, one day, masaa 24, unapata bilioni 25 na milioni 920. One day, kilomita bilioni 25 kwa spidi ya mwangaza, bilioni ngapi? 25 na milioni 920. Na ukipiga hiyo kwa miaka 1000 tutaingia wazimu hesabu. Kwa sababu binadamu kashindwa kutumia kilomita, mwisho kaenda kukopa neno la nini? Mwangaza, year, azaman, time, one year, 365 na robo siku. Kwa hiyo wakachukua kwa sasa tutatumia kilomita tu, haziwezi tagonga kompyuta, calculator haifanyi kazi. Kwa hivyo wakasema kwamba spidi ya light inayokwenda, tumesema sisi kwa siku moja inakwenda bilioni 25 na milioni 920 kilomita. Hiyo siku moja. Je, mwaka mzima? Mwaka mzima inakwenda 9.46 trillion, bilioni bilioni mara tatu, milioni bilioni trillion, 9.46 kilomita. Au kwa miles inakuja nini? 5.88 trillion miles. Hiyo tunasema kwa nini? Kwa muda mwaka. Kwa hivyo spidi badala ya kutumia kilomita wanasema light year, mwangaza unapokwenda kwa mwaka mzima wanahesabu nini? Light year. Hii inakupeni a pinch of information, kidogo information kuonesha hesabu za Mwenyezi Mungu kubwa sana, na sisi hesabu zetu ndogo, kwa sababu tukitizama maumbile yaliyokuwa katika celestial bodies zilizokuwa juu angani, wa kullun fi falak yasbahun, vyote viko katika nini? Katika anga juu, vinaogelea katika anga. Huyo anasema ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya anasema karne karibu 15 nyuma alisema haya wakati wa katika hamna ilmu katika jangwa. Vipi anaweza kusema maneno kama haya isipokuwa kutoka kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo wanasayansi wamekwenda kufanya mahisabati chungu zima kuhusu kwamba hii yetu sisi Milky Way galaxy yetu na galaxy ilikuwa karibu sana, zilikuwa karibu sana, ziko nyingine zinaitwa nini, dwarf galaxy ambazo ziko 25,000 light years na nyingine za mbali kidogo 70,000 light years. Lakini hasa zile kubwa, galaxy kubwa kama Andromeda, anasema Andromeda iko umbali gani? Unajua umbali wa 2.5 million light years. Light year moja kabla 9.46 trillion trillion nini kilometers, kefu 2.5 million. Huwezi kufanya, kalkuleta yako itagonga, inarudi nyuma, sala haziwezi kwenda. Sasa haya tukitizama namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba ulimwengu, tuweze kutuonesha udhaifu wetu na kuonesha utukufu wake, na akatupigia mfano malaika. Tutazungumza mambo matatu: kuna malaika na kuna alkalimu tayyib au amal salih, na kuna jambo la tatu malaika na light. Light tushaona, sio? Light tushaona spidi yake kilomita 300,000 kwa kila sekunde. Ndio kwa maana sauti ikitoka kule hata ifike kwako inachukua muda. Allahu akbar, Allahu akbar, sauti imetoka katika bomba lile, imekwenda katika jumba refu kule, imegonga, imekuja kwako. Allahu akbar, Allahu akbar, bar, unaisikia baadaye ile bar ya pili ishakwenda, yaani huko muda mfupi baina yao, baina ya nini kugonga, ika echo ikaja kwako. Lakini sauti ni mwangaza, mtu akiwasha kilomita 2 kule gari fyuta pale pale inafika, hamna time, a fraction of a second. Kufumba na kufumbua mwangaza umefika. Spidi ndio karibu na spidi yake kubwa 300,000 kilomita kwa sekunde. Kwa hivyo unaonaje ikiwa hali yani ya masafa makubwa. Malaika ambaye Mwenyezi Mungu anasema ja'ilil malaikati rusula katika sura Fatir mwanzo, tumeajalia malaika kwa watu mitume, tumewatuma kazi za utumishi wanafanya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Uli ajniha, Wenye mbawa mathna, mbili mbili, wa thulatha, tatu tatu, wa rubaa, nne nne. Ukisikia mathna sio ithnani, ithnani mbili peke yake, singular mufrad. Lakini ukisikia mathna mbili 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 mbili, sets chungu zima eh. Wa thulatha, wako malaika wengi wenye mbawa mbili mbili, wengine wenye mbawa tatu tatu, wa rubaa wengine nne nne. Sasa hii light peke yake spidi hiyo, je, malaika alikuwa spidi kubwa zaidi, halafu akapewa mbawa, halafu akakwambia yazidu fi khalqi ma yasha. Mwenyezi Mungu anazidishia katika maumbile, kuna wenye tano tano, kuna saba saba, kuna mia mia, kuna 500 500. Halafu ikaja hadithi kwamba malaika ana mbawa 600, 600 junah. Sasa utatazama spidi gani kwenda na hii, taruju almalaikatu waruhu ilayhi, yaruju almalaika. Na hii uruj, kuna neno uruj na saa miraji, sio na kuna nini? Kuna suud, yas'ad. Tunaposoma neno ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib, ilayhi yas'adu alkalimu, kwake yeye ndio linapanda, kupanda direct. Aluruji kupinda kwenda kwa njia kwa tabu tabu, uruji tabu kuliko suud mara moja. Mis'ad lift tunaita, ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib. Sasa basi inakwenda kwake neno lolote, ikiwa la ilaha illa Allah, ikiwa subhanallah, ikiwa kusoma Qur'an, ikiwa neno lolote la kuwanufaisha watu katika mambo ya kheri, yote kalimu tayyib. Ala kalimu tayyib la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hapa ilaihi yas'adu, kwake yeye inapanda kwa kuandikiwa. Nani anayepandisha? Bila shaka malaika. Ilaihi yas'adu alkalimu tayyib inaonyesha spidi kubwa kwamba inafika kwa Mwenyezi Mungu mbio, na kwa malaika wenye kwenda spidi huwezi kukisia tena. Basi kalimu tayyib wal amalu salih ndio inapushi na kupeleka mbio. Wal amalu salih yarfa'uhu, amali njema zinasukumiza zaidi kufikisha haraka. Sema maneno mazuri, soma Qurani sana, watu mawaidha watu na uwe nani na huku na nini, unafanya nawe pia amal salih. Oh, zinakwenda spidi kubwa sana amali zako. Sasa hapa tukitazama malaika ambao wanakwenda kwa spidi hii tumeona namna gani wanaruka malaika, yudabbiru amra min as-samai ila al-ardh thumma yaruju min as-samai ila al-ardh thumma yaruju ilayhi, inakwenda kwake fi yawmin kana miqdaru alfa sanatin mimma ta'udun, au sio? Na kwa hivyo surati Sajda hii aya bimaanake nini? Kwamba nini? Surat qat' al-masafa wa tadbir al-amr al-ilahi, namna gani kuvuta masafa yote kwenda kwa muda haraka sana malaika, na utekelezaji wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kuamrisha hata fi yawm bi miqyas zaman al-bashari, kwa kiasi zaman anayotumia binadamu toka alfu sanati mimma ta'udun. Na Surat Al - Hajj inaonyesha nisbia zaman wakati wa adhamatuhu subhanahu wa ta'ala, na utukufu wake Mwenyezi Mungu fi muqabil nini? Istijali al-kuffar lil'adhab, wanahimiza wale wapumbavu, wanahimiza adhabu. Wanajua utukufu wa Mwenyezi Mungu, wanajua adhabu yake itakuwa namna gani. Naam. Na Surat Ankabut kauli taala, Surat Ankabut kauli taala kuhusu Nuh ambaye miaka 1000 isipokuwa ni 50 ama, kuonesha ukubwa wa binadamu wanaweza kukaa katika kuishi mpaka sasa wanaweza kufika miaka 1000. Tayib, sasa hapa tunaona sisi kwamba hii subhana rabbina subhanahu wa ta'ala, Mola subhanahu wa ta'ala katika aya hii, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun, anatuonyesha utukufu wake na anaonyesha adhabu yake itakavyowapata hao ambao wanastajil, wanahimiza adhabu. Mwenyezi Mungu hawaendekezi wanapotaka wao akafanya alivyotaka, la, Allah subhanahu wa ta'ala kama kaiwekea wakati, haya maneno yao puzi yote achana nao. Kwa hivyo wa inna yawma inda rabbika kaalfi sanatin mimma ta'udun. Kwa hivyo adhabu inasubiri, na wakifika kwetu tukishatia mbaroni wataiona adhabu namna gani inavyokuwa kali. Naam, hii ndiyo aya ya 47 inavyoeleza. Aya 48, wakaayin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadtuha wa ilayya almasir. Wakaayin min qaryatin, na huku tumeona hii aya huku nini, fakaayin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima. Aya ya huku ya kabla aya ngapi? Ya 45. Na kam min qura, mingapi katika miji ambayo nini tumeangamiza. Na hapa aya hii wakaayin, hapa ilikuwa fakaayin, kam hapa min qura, fakaayin min qaryatin bimaana miji mingapi amlaitu laha. Hapa ahlaknaha tumeangamiza, hapa tumeipa muhula, tumeisubirisha kwa ajili ya nini? Asa wakarudi wakatubu, wakarudi kwa Mola wao. Amlaitu laha, na ilhali wahiya dhalima kafira dhalima, wamedhulumu, wamepindukia mipaka katika kufru, wamekanusha, wamefanya kila jeuri, wametakabbar. Wahiya dhalima. Jua yote hiyo Mwenyezi Mungu anasema amlaitu laha. Hizi qura zote, hakuna qarya bimaana qura miji, na kusudia watu wanaoishi katika miji hiyo. Hakuna watu katika karne au umma mbalimbali zilizopita ambao wametumiwa mtume halafu wakapewa muda. Hakuna walioadhibishwa hapo hapo, walipewa muda wa kutosha wa kujirudi, ili iwe hoja wanaposimamishwa mbele ya Mola na kusema kweli tumepewa yote haya, lakini sisi tunastahiki adhabu hii. Watakiri wenyewe, watasema naam, tunastahiki kutiwa kwenye adhabu. Na huu ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu, bali fadhila na rehma za Mwenyezi Mungu. Amlaitu laha, hizi qura, hii miji tumeipa muda, tumeipa muhula. Wahiya dhalima, jua kwamba wanafanya dhulma, jua kwamba wanakufuru, jua kwamba wanafanya yote wanafanya katika maovu. Thumma, hajasema fa pale pale, thumma baadaye, baada ya kuwapa muda wa kutosha. Hii ndio maana kalima thumma Ikisha thumma akhadtuha, ikisha tukaitia mbaroni ikisha nikaitia mikononi. Akhdh shay, kuchukua mchukuo wa Mwenyezi Mungu, kuchukua kwake. Idha akhadha alqura inna akhdahu alimun shadid, kuchukua kwake, kukamata kwake. Thumma akhadtuha, halafu kisha nini, wafanya wanaofanya. Wa ilayya almasir, wa ilayya almasir, na kwangu mimi ndio marudio yake, marudio yote hayo, marudio ya kila kaum, kila mji na watu wake. Mji haujafanya makosa, basi watu umetajwa mji kwa sababu watu wengi sana, hata mji mzima manake. Kwa hivyo umetajwa qarya, lakini ahlul qarya, ahlul qura, watu wa miji. Na kwa hivyo wametiwa mbaroni, na baada ya kutiwa mbaroni wakarejeshwa kwa Mola, kuna mmoja atakayepenya. Wa ilayya almasir, almasir kurudi kwao, marejeo yao itakuwa kwangu. Taibu, wakirudi kwangu, wahiya dhalima, wanajua kama kuna adhabu inasubiri. Karne ngapi? Si moja la mbili, wengine wamepenya wakawa la ilayya almasir, yani ilayya almasir, watarudi kwangu, yani watarudi kwangu. Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu. Hakuna mmoja wala kijiji kimoja kitachoweza kuepukana na adhabu. Madhali ilikuwa zote hizi dhalima kafira, walikuwa na dhulumu, wakifanya kila aina maovu. Kwa hivyo watarudi kwa Mola wao ili waione adabu yao. Basi inshallah inatosha aya hii, tukamalizia hapa na tutaendelea darasa zijazo inshallah. Hadha wallahu a'lam.